Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Jilanga Stanford, mkazi wa Mwagala A hapa mkoani Shinyanga, amepoteza maisha baada ya kugongwa na gari aina ya Toyota Hilux yenye namba ya usajili T 643 DWB. Na hawa ni baadhi ya mashahidi ambao walikuwepo katika ajali hiyo ikitokea. Hapa wanaelezea namna gani ilivyotokea ajali hiyo.
Hii ajali nimeishuhudia kwa sababu mimi nilikuwa niko mbele. Nilikuwa nikitoka mjini pamoja na marehemu, naye alikuwa akitoka mjini. Tumefika Bamsi wanakosimamia trafiki, nikawa nimeangalia nyuma, ikawa inakuja bajaji. Gari sikuiona. Mbele yangu ilikuwa inakuja pikipiki. Nikawa nimekata kona nikaingia. Nyuma yangu ilikuwa kuna mama mmoja ananifuata na yeye akiwa na baskeli. Huyo mama naye alilazimu kufuata kwa sababu haikuwa na kitu chochote nyuma. Ila kuna huyu mzee ambaye yeye alikuwa anakuja nyuma yetu, alikuja kuingia pasipo kuangalia nyuma. Ile gari ilijitahidi sana kumkwepa, lakini hatimaye ikawa imefanyaje, imemchukua. Nimekuja kusikia mlio wa sauti ya mtu amegongwa. Kutizama nyuma nikaona gari iko karibu yangu, imeacha njia.
Mie ni Regina Ngoma, nilikuwa natoka mjini, nilikuwa nikaiangalia nyuma nikaiona gari imekimbia, yule mzee alikuwa mbele. Sasa yule mzee alikuwa mbele akinania akikata na yeye, kumbe gari imekaribia, ikaja ikampiga.
Yaani jinsi ajali ilivyotokea, huyo mzee alikuwa nakatisha kutoka upande mwingine na ile gari ilikuwa lina overtake, ilikuwa mwendo kasi. Sasa likashindwa jinsi ya kumkwepa, maana limeingia kwenye njia yake, maana gari imemgongea upande wa kulia. Na wakati gari ilikuwa linaenda hivi, ilikuwa inatakiwa lipite mguu wa kushoto, mkono wa kushoto, ila limemgongea kulia. Ushauri wa serikali, yani tulikuwa tunaomba tu, mfano kama haya maeneo ni kupanua barabara, labda ndio itatusaidia.
Mimi nilichokuwa nakiomba hiyo bamzi ya pale iongezewe kidogo, hata kama akipunguza mwendo angalau atakuwa anafanyaje, movie ya kukimbia inakuwa imepungua kidogo. Naliomba hilo. Tuongezewe bamzi pale. Tukishaongezewa ile bamzi pale, angalau akitoka pale spidi itakuwa imepungua.